Jambo afande.
Hali ya kazi vipi?
Iko salama kabisa afande, tunakwenda vizuri.
Ndio siasa eh?
Ndio afande.
Ah. Wananchi hamjambo? Salama, habari za nyumbani? Mbali. Wewe mama una shida gani?
Mimi nimekutana na ndugu yangu, nimekutana na ndugu yangu nimekuja kumuulizia tu kati ya
Eh? Wewe kumuulizia?
Eh.
Ah, wewe umekuja saa ngapi? Wewe? Unajua wewe? Eh? Nini? Wewe? Leo tarehe 30 tunamalizia mwezi huu wa 4 mwaka huu 2019. Nchi hii ni kubwa na nchi hii ina mikoa mingi ya kipolisi, inazo wilaya nyingi za kipolisi na vituo vingi vya kipolisi. Lakini niseme tu kwamba tunaendelea na bunge la bajeti jijini Dodoma. Mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimeshawasilisha bajeti ya wizara na imepitishwa, lakini katika michango ya wabunge yako mambo ambayo yaliweza kuibuka bungeni. Sasa mimi kama waziri mwenye dhamana siwezi kukaa kimya, lazima nifuatilie. Mojawapo ya jambo ambalo liliibuka bungeni ni mchango wa wabunge kwamba kuna baadhi ya vituo vya polisi ikiwemo hiki cha Stakishari, baadhi ya askari wetu wanatuhumiwa kwamba wanajihusisha na vitendo ambavyo ni kinyume na mwenendo mwema wa jeshi la polisi katika kuwahendo watuhumiwa mahabusu wa kike. Kwa hiyo jambo hilo mimi kama waziri lilinishtua, sababu ni jambo ambalo silitarajii kufanyika kwenye vituo vya polisi. Kwa hiyo hilo la kwanza ambalo limenileta hapa, nimeonana na kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala wa kipolisi na mkuu wa polisi wa wilaya, tuna naibu mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa, tuna mkuu wa upelelezi wa wilaya. Tumezungumza, nimewapa maelekezo walifanyie kazi jambo hilo, wafanye uchunguzi ili tuone haya yaliyosemwa ni kweli yapo, na kama yapo tuweze kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo hilo la kwanza ambalo nimetoa maelekezo walifanyie kazi. Kila pili ni kwamba ni kawaida yangu nimekuwa nikitoa maelekezo ninapokuwa na tembelea vituo kufanya ukaguzi kwa lengo la kusukuma na kuboresha utendaji wa jeshi la polisi. Lakini kituo hiki cha Stakishari pia ni miongoni mwa vituo ambavyo wananchi wanakuwa na malalamiko ya hapa na pale kwamba baadhi ya askari bado wanabambikiza wananchi kesi, si uadilifu. Kwa hiyo nimekuwa pia napokea malalamiko hayo. Leo nimekuja kuona ni kwa kiasi gani hayo malalamiko yana ukweli. Nimeingia mahabusu, nimeongea na mahabusu niliowakuta ambao wako humo ndani. Nimewahoji mambo mengi kuhusiana na kesi zao na muda gani wamekaa mahabusu. Zipo kasoro ambazo nimetoa maelekezo kwa kamanda wa polisi wa mkoa kwamba majarada kama matatu hivi yana shida, kwa hiyo wayachukue wao kama mkoa wayafanyie uchambuzi ili kuona hizo kasoro nilizoziona za kuwa na viashiria kwamba hao watuhumiwa inawezekana hayo malalamiko yakawa na ukweli. Kwa hiyo kamanda wa polisi wa mkoa ataenda kuyafanyia kazi, na baada ya hapo basi atachukua hatua juu ya hayo majarada, na mimi pia atanipa mrejesho wa nini ambacho amekiona. Kwa hiyo kimsingi hayo ndiyo yamenileta leo kwenye wilaya hii ya kipolisi ya Ukonga, kwenye kituo cha polisi hiki kinachojulikana kwamba Stakishari.